Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi si mwingine ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja tunakutana naye katika mwendelezo wa masomo yetu. Moja kwa moja leo nawaletea siri kali au maajabu ya kioo. Maajabu ya kioo ni makubwa, ni makubwa mno sana. Na leo nimependa niweze kuungana moja kwa moja. Mbele yetu utaona kuna kioo. Sasa kioo kinatumika katika masuala mbalimbali. Kitu cha kwanza, kioo kinatumika kuonea maono. Maono fulani, labda shida fulani unataka kuona, basi kioo kinaweza kikatumika katika kuonea maono yako. Ni namna gani kinaweza kikatumika? Sikiliza vizuri ili uendelee kupata faida. Basi kioo hichi nimeshakizungumzia katika siku zilizopita na leo moja kwa moja ninakizungumzia pia. Kioo ukitaka kuona viumbe vikubwa, majini, kuitia au kuita kiumbe chochote, basi nyakati za usiku mida saa 7 saa 8, basi chukua kioo chako, chukua udi, choma udi wako vizuri. Ukishamaliza chukua kioo chako, pitisha udi juu ya kioo, nuia unavyotaka kuona mambo. Basi kalisha kioo chako mbele yako, zima taa, kaa ndani ya dakika 10 au 20. Kwa muda huo wewe endelea kuangalia kioo chako, basi utaona maono makali sana. Kuna vitu vitakuijia, yani kuna hali itakuijia wewe, lakini hali hiyo utaanza kuona kama maluelue kwenye kioo. Basi utaona rangi tofauti tofauti. Basi endelea kukomaa, usitingishe, kaa kitako umetulia. Ukiwa msafi, ukiwa umeoga, basi utaona maono mengi kwenye kioo, mambo yaliyopita au nyuma. Au unaweza ukaona malaika au ukaona majini kwa kutumia kioo. Hiyo ni faida kubwa sana. Pia kitu kingine, kioo chako kinaweza kikatumika katika masuala makubwa ili uweze kuonea katika mambo mbalimbali wanaotumia kuona kwenye vioo. Basi kioo unaweza kachukua ukapeleka makaburini, basi moja kwa moja kikakaa ndani ya siku 7 ukakitoa basi katika makaburi, basi tayari utaamrisha viumbe viingie katika kioo chako, majini au mizuka, basi itaingia, utatumia katika kazi zako unazotaka kutumia kwa maajabu ya kioo. Pia kioo hicho hicho kinaweza kikatumika kwa ajili ya kung'arisha katika dunia ukang'aa na ukaona mambo yako yakaenda vizuri. Pia kioo hicho hicho unaweza ukakitumia kwa ajili ya masuala ya kazi na masuala yako ukajua. Pia majini wengi, kama ni wakati wa usiku, na kushauri funika kioo chako, usikiwache wazi kama namna hiyo, kifunike, maana wakati wa usiku majini wanapenda vioo sana. Mizuka, mizimu wanapenda vioo. Lazima kama kioo chako kinakaa wazi usiku, lazima aje kwenye kioo chako, na atakapokuja anachukua sura yako, anaenda kufanyia maasi fulani, unaonekana we ni fulani au ni fulani bin fulani, anafanya matukio hayo, kumbe sura yako imechukuliwa na jini na kutumika vibaya. Hiyo ni elimu na kupatia na ushauri. Namba zangu za simu ni 07 45 38 28 90. Namba hiyo pia inapatikana kwa WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 745 3828 90. Namba ya Kenya alama ya kujumlisha 255 254 717 9798 06. Namba ya Safaricom. Mwenyezi Mungu awabariki sana mnaonifuatilia na kuniunga mkono. Basi muendelee kufuatilia masomo ya kweli na muendelee kujifunza vitu vya kweli. Fanyia majaribio niliyokuletea ndani ya siku 3, siku 4, hata wiki, matokeo utayaona. Basi jaribu njia hizo, utajifunza mambo mengi. Lakini ukifanya kazi hii ufanye kwa imani na ukiwa umetulia, umerelax, hamna makelele, hamna cha muziki, umetulia usiku na utajionea mambo makubwa. Shukrani. Mwenyezi Mungu awabariki.